Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kithure Kindiki ameelekeza maafisa wakuu wa utawala katika serikali kuu kote nchini kuwa macho kwa kumkamata yeyote atakayepatikana akiwashirikisha wanafunzi katika matumizi ya mihadarati.
Anajiri wakati ambapo ametoa onyo kali dhidi ya kufunguliwa kwa maduka ya vileo karibu na shule.
Akiongea katika shule ya wasichana ya St Germain Gatanga katika eneo bunge la Gatanga, kaunti ya Murang'a, wakati wa hafla ya kuwazawadi waliotia fora na pia kuchanga fedha za kugharamia ujenzi wa bweni la kisasa, waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki alikariri haja ya kuwalinda watoto dhidi ya mihadarati.
Kama kuna mtu anauza pombe karibu na shule ama anajaribu kutafuta watoto wa shule na wanafunzi kuwaingiza katika mambo ya pombe na madawa, nataka niseme huyo ni adui wa taifa la Kenya, kama vile wale magaidi wa Al-Shabaab na wale wezi ambao wanaibia wale wengine mali yao.
Kindiki alisema serikali ipo macho na itamchukulia hatua yeyote anayeingiza watoto katika dawa za kulevya.
You are destroying our children, you are destroying our country. We will fight you with the same strength and the same vigor and the same commitment that we are using to fight other enemies of our country, including bandits and terrorists.
Haya yanajiri akiwataka maafisa wa utawala katika serikali kuu kuwa macho katika kuhakikisha maduka ya kuuza pombe hayaweki karibu na shule. Hata hivyo, Kindiki alitoa wito wa kuwepo kwa ushirikiano kati ya wazazi na jamii kuhakikisha usalama wa watoto hususan wakati huu wa likizo. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.